Unaweza ukawa na kuku wa mayai kama hawa ambao unawaona hapa, au labda unao kuku chotara na umewaandaa kwa muda mrefu sana kwa ajili ya kutaga, lakini umefika umri wa kutaga au huelewi kabisa, unakuta kuku wako bado hawatagi. Sasa kwenye hii video leo ninakwenda kukupatia sababu 7 ambazo zitakueleza kwa nini kuku wako hawatagi. Yawezekana huenda sababu moja au mbili ikawa ndio inasababisha kuku wako wasitage vizuri, lakini pia kwenye hii video nitakuelekeza na suluhisho lake ufanye kitu gani. Kwa hiyo tuende moja kwa moja kwenye video yetu ya leo hii. Sababu ya kwanza kabisa ambayo inaweza kawafanya kuku wako wasitage ni umri. Yawezekana labda kuku wako wapo chini ya umri wa miezi 5, au labda kuku wako wamevuka zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Manake wastani wa kuku kutaga vizuri kabisa ni hapo kati ya miezi 5 hadi mwaka mmoja na nusu. Labda ulikuwa na kuku walikuwa wanataga vizuri, lakini imefikia pahala unakuta tayari sio mtagaji mzuri, ujue kabisa huyu kuku labda ameshazeeka au huyu kuku bado hajaanza kutaga. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua umri wa kuku wako na utagaji wake huwaga unakueje. Sababu ya pili inayopelekea kwa nini kuku wako hawatagi ni lishe, na hili eneo la lishe ndio ni eneo kubwa zaidi ambalo linawaathiri kuku wasitage. Yawezekana labda unachanganya chakula wewe mwenyewe au hata unanunua chakula cha dukani, lakini bado huwezi ukawa unapata matokeo mazuri. Kuku anahitaji viwango sahihi sana ili waweze kutaga. Kumbuka kwamba huo ni uzalishaji, yani ili kuku aweze kutaga yai anahitaji awe na protini sahihi, anahitaji awe na vitamini sahihi, anahitaji awe na madini kama magnesium na calcium kwa kiwango sahihi, madini mengine kama vile phosphorus, hivyo vyote vinahitajika kwa kiwango sahihi. Sasa pale ambapo unakuwa umekosea hata kidogo tu, hiyo moja kwa moja inakwenda kuathiri kuku, na hivyo unakuta kuku hawatagi vizuri. Kwa hiyo tengeneza chakula kwa kutumia kanuni ambayo ni sahihi sana. Kwa mfano kitabu chetu cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji, mle kuna kanuni kwa ajili ya kuku kutaga au wa kienyeji, na tumeifanyia majaribio, inataga, ukiwapa kuku wako wanakuwa wanataga vizuri kabisa na wanataga mayai mengi sana. Lakini pia tunayo kanuni yetu ya kwenye kitabu cha Safari ya Ufugaji. Ni kitabu kizuri sana hichi kitabu. Kinayo kanuni ya kuku kutaga ambayo kama utawapa kuku wako watataga kwa viwango vya juu sana. Hii unawapa kuku wote, hata sisi kuku ambao unaona hapa hawa huwaga tunatumia hii kanuni, tunawachanganyia hiki chakula. Kama unavyoona tunawapa hawa kuku kwa kutumia kanuni ambayo ipo kwenye kitabu cha Safari ya Ufugaji. Kila kitabu kimoja hapo kinauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo kama wewe unafuga kuku wa kienyeji utachukua kitabu cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji, na kama unafuga kuku chotara au wa mayai utachukua kitabu cha Safari ya Ufugaji. Hivi vitabu vyote vipo soft copy kwa tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Na tunavyo tena vitabu vingine vya ziada cha ufugaji wa broiler pamoja na kitabu cha tiba za asili. Hichi ndio kitabu kizuri sana ambacho kitakusaidia pia kuchanganya. Maana yake kuku ili watage hawahitaji tu chakula, lakini pia wanahitaji na vitu vingine vya asili. Kwenye lishe wanahitaji vitu vya asili kama vile tangawizi, pilipili, kitunguu saumu na vitu vingine vingi ambavyo tumeviandika kwenye hichi kitabu cha tiba za asili. Kwa hiyo unaweza ukapata vitabu viwili hapa vikakusaidia sana kuku wako wakawa wanataga kuliko vile ambavyo unapoteza gharama, unawalisha kuku chakula lakini utagaji wao ni mbaya. Sisi hawa kuku wanataga zaidi ya 95%. Yaani kama wewe una kuku 100 utaokota mayai tray 3. Kwa hiyo unaweza ukaona kitu kama hicho hapo ukikifanya hivyo. Kwa hiyo unaweza ukapata sasa hivi kitabu hicho ukipiga namba ya simu hiyo hapo au kututafuta WhatsApp, tutakupatia hivi vitabu. Sababu ya tatu ambayo inaweza kawafanya kuku wako wasitage ni msongo wa mawazo au tunaita stress. Sasa hapa bwana, inatakiwa eneo ambalo wapo hawa kuku ambao unategemea watage liwe na utulivu mkubwa, lakini lisiwe na kelele, lisiwe na msongamano, wala kuku hawa wasichangamane changamane hovyo. Hiki kitu kinaweza kapelekea kuku wakapunguza utagaji.
Sababu nyingine ni magonjwa ya ndani. Wape tiba za asili kuku wako kama vile aloe vera, mlonge, kuna kitunguu saumu ili kuzuia maambukizi ya mfumo wa mayai. Kwa hiyo tiba kama hizo hapo, kuna namna ambavyo utachanganya kiasi chake, ukichanganya vizuri kabisa kwenye maji wanaokunywa, basi utazuia na kuwafanya kuku wako waweze kutaga vizuri. Na sababu nyingine ni kuku kuto kubeba mayai. Unakuta kwamba unao kuku wako lakini wanakuwa unawalisha vizuri kila kitu, lakini wanashindwa kubeba mayai, yani kutengeneza mayai ili waweze kutaga. Ndio maana hapa nimesisitiza kwamba unaweza ukapata kitabu kizuri kabisa kinachohusiana na tiba za asili. Kuna vitu kama vile tangawizi, kuna ndimu na tiba nyingine nyingi za asili ambazo zitaondoa kama kuku ana uvimbe wa ndani, labda anashindwa kuzalisha vizuri mayai. Ukitumia hichi kitabu cha asili kiujumla, utakutana mle na tiba nyingi ambazo zitakusaidia kama unawapa kuku wako kukaa kwenye mfumo mzuri ili kuweza kutaga vizuri kabisa. Na sababu ya sita ambayo nimeiainisha hapa, yawezekana kuku akakosa eneo la kutagia, yani umri wa kutaga umefika lakini hujaweka mpangilio mzuri wa viota. Kuku wanakuwa wanahangaika watage eneo gani. Kuku wanahitaji eneo ambalo limekaa vizuri lakini pia limejificha ili kuweza kutaga vizuri. Kwa hiyo kama hakuna maeneo hayo ya kuwavutia kuku, basi itakuwa ni vigumu sana kuku kutaga. Yaani mfano wa data halisi, ukiwa na kuku ambao inatakiwa watage 20, lakini kama huna viota vizuri vya kuwafanya watage, basi wanaweza wakataga kuku 17 na hawa kuku watatu wasitage kabisa kutokana tu na mazingira hayajakaa vizuri ya wao kuweza kutaga. Sababu ya saba na ambayo ni ya mwisho kabisa ni mabadiliko ya hali ya hewa. Kukiwa kuna baridi sana, kwa mfano ile miezi ya 5, wa 6, wa 7, mara nyingi sana hata uzalishaji wa mayai huwaga unashuka kutokana na baridi ambalo linakuwa lipo. Sasa hii pia ni changamoto. Baridi kwa kuku ambao wanataga huwaga inakuwaga pia ni changamoto. Sasa hapa bwana, vitu ambavyo unaweza ukatumia, wapo wafugaji wengi sana ambao huwaga na nimeshawasiliana na mfugaji kabisa kipindi cha baridi, kukabiliana na baridi huwaga anaweka joto, chanzo cha joto tena, yani kuku wakubwa wale anawawekea tena joto. Sasa kile kwa sababu ni kuku wakubwa, unaweza ukasababisha ajali, kuku wakaangusha hata lile, ukachoma banda, vitu kama hivyo hapo. Walau kidogo naweza nikakushauri uweke balbu, lakini japo huwezi ukawa unahangaika hivyo wakati kuna vitu vya asili tu ukivitumia kuku wako watataga vizuri, kama vile pilipili zinasaidia utagaji wakati wa baridi kali, na mbinu nyingine nyingi sana ambazo unaweza ukajifunza kupitia sisi KingoFarm kama utajiunga na kundi letu la mafunzo la WhatsApp. Kule tunaelekeza vitu vingi sana. Tunaelekeza namna ya kuwalea vifaranga, lakini pia kitu kizuri ambacho naweza nikakwambia ni kwamba unakuwa unaona kwa vitendo kabisa. Tunawaleta vifaranga, tunawalea kama hivi, tunashare changamoto mbalimbali, tunawaelekeza namna labda ya kuagiza vifaranga, namna ya kukagua vifaranga wako, ubora, kila kitu. Ada yake ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili. Ukitaka kupata hizi huduma zetu, maana tunao huduma ya kundi, lakini pia tunavyo vitabu. Unawasiliana na sisi WhatsApp kupitia hiyo namba, lakini pia unaweza kutupigia kawaida tukapokea, tukawasiliana na wewe. Kama wewe ni mvivu wa kuandika hiyo namba, basi hapa mwishoni kabisa mimi huaga ninaweka hiyo logo, hiyo alama ambayo unaiona hapo, alama ya WhatsApp. Ukibonyeza tu hiyo alama inakupeleka moja kwa moja WhatsApp na unaweza kuwasiliana na sisi KingoFarm.